Wewe una laana na hautapata mwanaume yote wa kukuoa hapa kijijini. Kijiji kizima chote kinajua kama wewe umelaaniwa, hautapata mwanaume. Hebu ona wenzako wanavyoolewa, unabaki peke yako. Bidada akaona hizi ni dharau, mara akaanza kumshushia mwamba kipigo. Alimbonyeza chini na mwamba akakubali milio, alipigwa makofi. Akatokea huyu mzee hapa akasimamisha ndinga. Hey, hey, jamani mbona mnapigana? Hebu ngoja binti yangu, ngoja ngoja. Anadharau huyo, anasema mimi. Ikabidi binti asogezwe pembeni, amsikilize mzee anasema nini. Mwisho wa siku binti akaendelea na safari zake, mzee naye akajichenga, kila mtu aendelee kufanya mambo yake. Sasa kumbe mzee anakoelekea ni nyumbani kwao na huyu binti, yani huyu mzee ni mgeni wao na huyu binti. Lakini binti hakuwa anamfahamu huyu mzee kabisa. Anarudi nyumbani anashangaa, hey, shikamoo baba. Mzee shikamoo. Kumwangalia vizuri akamkumbuka ni yule mzee aliyemwamulia ugomvi kule barabarani. Ni nani amefuata nini mimi sijui. Tuendelee. Kama ni mara ya kwanza unapita kwenye hii channel, mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank. Kwa wale ambao mlizoea kuitizama Movie Bank, hii ni Movie Bank 1. Kule sasa hivi kuna series tunaanza kuiupload wiki hii Ijumaa, kuna mzigo unashuka kule. Ila huku tutaendelea kukimbizana na recap. So kama unataka kunisupport mwanafamilia, na mimi yote mlokuwepo hapa, mna mpango mzuri kabisa wa kunisupport. Nitadondosha link hapo afu mwisho wa siku mtaenda kuangalia unyama niloandalia. Hebu tuendelee na story. Huyu bidada anaitwa Ruth na hapa anaishi na baba yake. Kama hivi ulivyoona, kuna mgeni amekuja nyumbani. Mgeni amekuja na wazo gani na anasema nini? Ruth baada ya kuwasalimia akazama mpaka ndani. Baba akazama ndani kuongea na binti yake. Mbona umerudi kama umekunja? Kuna nini kimetokea huko ulikokuwa? Binti anasema, baba, hebu tizama. Maneno gani yanayoambiwa hapa kijijini? Wanasema eti mimi nimelaniwa na laana, siwezi kupata mwanaume. Na muda mwingine nikifikiria maneno baba naona kama ni ya ukweli kabisa. Hebu tizama, wenzangu wote wameshaondoka huko mjini, wameolewa. Nimebaki peke yangu, mpaka hata wadogo zangu wameshapata wanaume. Si unaona kabisa mimi nina laana babangu. Baba akamwambia binti yake, hakuna laana yoyote wala haujalaaniwa na mtu yoyote mwanangu. Hao ni maneno ya watu, usiyasikilize. Haiwezi kupata nafasi kabisa. Hilo likawa limepita, maisha mengine yaendelee. Sasa baba akarudi tena nje kuongea na mgeni, maana alitoka kuongea na binti yake, ana mgeni nje, inabidi waendelee na story na mgeni. Mgeni wamepiga story nyingi sana, maana ni wazee wanaofahamiana maisha kitambo huko, yani wamekuwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo leo ameamua kuja kumtembelea mzee mwenzie kijijini. Wakati mzee akiwa amelipanda ndinga lake anarudi zake town mjini Lagos, inaita simu. Ni nani anayempigia mzee? Ni mwanae. Anamwambia, baba, nimeshamaliza masomo sasa narudi, yani narudi mjini Lagos. Baba akaona, wow, unarudi lini? Aita katika hii wiki mzee nitakuwa nimedondoka hapo maskani. Mzee akaigeuza ndinga akarudi tena kule kijijini. Mzee anashangaa, vipi tena, mbona umerudi hujafika nyumbani? Kuna nini kwani? Binti anataka kwenda ndani, akaambiwa, binti nimerudi kwa ajili yako, njoo. He, ni nini? Mzee haelewi. Mimi nije njoo hapa. Kikawekwa kikao hapa. Mzee anatoa proposal, yani anasema ni kwamba anataka amchukue huyu binti ifungwe ndoa hapa kwa ajili ya kijana wake, yani aolewe kwa ajili ya kijana wake. Rafiki yake akasema hii sidhani kama ni mpango mzuri. Huyu akamwambia, mimi naona ni mpango mzuri. Nilikuwa nikitafuta binti ambaye anaweza akawa mke mwema kwa kijana wangu, maana kijana wangu ana utulivu sana. Kwa hiyo anatakiwa apate mwanamke ambaye ana uwezo wa kujua thamani na namna gani ya kuishi na mwanaume. Naona wanawake huku kwetu wanaweza kweli hiyo miziki. Kwa hiyo nipe binti yako mimi, tupitishe ndoa hapa, niondoke naye, tayari ni mke wa mtoto wangu. Ni mimi nikisema imeisha hiyo, haipingwi na mtu yoyote. Mzee akasema, jamani, huyu mwanangu mpolimpo umchukue umpeleke huko mjini, vipi kama mambo yatakuwa mengi? Hakuna mambo kuwa mengi, nipe binti yako niondoke naye. Mambo yalikuwa ni mengi, mzee akataka kuzingua zingua hapa, binti naye akajitafakari, mwisho wa siku hakuna namna. Binti akala ndinga, yani ndoa ya kitamaduni ikapita, kaja na baba mkwe, tayari ni mkwewe. So amekuja kupaona hapo nyumbani kwa mkwewe atakapokuwa akiishi na mumewe. Si unajua tena binti ni mpolipoli. Kufika hapa anaona ni magorofa, nyumba ni nzuri, magari ni ya kutosha humu ndani. Hakuamini kabisa, maana ametoka kwenye kijumba cha udongo. Anaona oh, kila kitu anashangaa. Hata sijui kwa nini mnaotokaga kijijini huwa mnashangaa. Hivi na wewe unaangalia hii movie na ulipokuja mjini ulikuwa unashangaa magorofa kama huyu dada. Inasikitisha sana. Bidada akazama mpaka ndani. Amefika ndani, cha kwanza akakaribishwa na misosi. Wameweka misosi mingi kweli mezani. Na ni kawaida tu watu wakitoka kijijini wakija mjini wanawaza kula. Sasa sijui ni kwa nini. Kwani kijijini huwa hamli? Tuendelee tena na story. Bwana bidada alikuwa anafakamia chakula, anatamani yale vitu vyote amalize meza nzima, hautaweza. Utapasuka tumbo. Muda huu kuna ndinga nyingine inaingia hapa ndani. Ni nani huyu? Mwamba akashuka kutoka kwenye ndinga anaingia ndani sitting room. Anaikuta ile mpolimpo imekaa hapa sitting room inakula kama ng'ombe. We ni nani? Mbona umekaa hapo unakula? Hujui sehemu za kukaa ili ule? Bidada anamwangalia kimahaba, akajua kabisa huyu ndo yule niliyeambiwa ni mume wangu na anakuja. Si akaleta mapozi hapa. Mwamba anamuuliza, unisikilizi? Naongea na wewe bado unaniangalia angalia hivi una binti toka hapo nakwambia, hebu nyanyuka. Binti akaona, hey, hey, mbona kama nafokewa? Nyanyuka. Unakulaje hapo? Hauna adabu.
Hivi vipi kama ningekuja na wageni hapa? Huoni kama ungenidhalilisha? Binti akaona he he he, toka. Binti ikabidi akimbia kuelekea huko jikoni, anaona he, hapa kumbe nishazingua mpaka sasa hivi. Toka, na kuanzia sasa hivi hauna kazi, ushafukuzwa kazi tayari. Mwamba alijua huyu ni beki tatu mpya aliyomkuta hapa ndani. Midai Mwamba akana piga stori na baba yake. Wamepiga piga stori za huko, mara hii binti ikaja hapa. Baba akasalimiana na hii binti alafu akamwambia, we, nilikununulia nguo zingine, kwani wewe beki tatu hajakupa nguo hizo badilishe? Binti akasema kiukweli amenipa vinguo hivyo, lakini naona kama vinanibana, naona kama niko comfortable nikikaa kwenye hii nguo yangu. Mwamba akamwambia ubidada, wewe bado upo hapa? Si nikwambia ushafukuzwa kazi, bado unafanya nini hapa? Ondoka. Binti anashangaa, mimi nimefukuzwa kazi gani tena? Mzee anasema umemfukuza kazi gani nani? Umemfukuza kazi nani? Jamaa anasema nimemfukuza kazi huyo. Akamwambia umemfukuza kazi ya nini? Wewe umeambiwa anafanya kazi hapa. Si mfanya kazi huyo, mfanya kazi wapi bwana? Kwani au ni mke wa mlinzi? Mke wa mlinzi kalagabao. Mkeo huyo, mke wa mlinzi, mlinzi utakuwa wewe. Huyo ni mkeo. Jamaa anasema mke wangu vipi? Mbona sielewi mke wa nani? Yani imekuwaje? Mzee akamwambia nimeenda nikamuoa nikakuletea. Kwa hiyo huyo ndo mkeo tayari, ndo mkeo. Kwa hiyo anza kumzoea mdogo mdogo mkeo. Hii jamaa akaona hii haitawezekana. Alimwashia moto kweli baba yake. Baba akaona baba naye akauwasha moto, aliwashiana moto kinoma. Binti akaona toba, hii itakuwaje? Mbona mume mwenyewe ndo kama hivi? Inabidi niwe king'ang'a hapa ili nitoboe kwenye hii ndoa, maana ndoa ishakuwa ngumu. Binti akaanza kulalamika hapa, jamani ndo hivi. Jamaa akaona ona linavyoongea, sipendi hata linavyoongea. Binti akaona sasa hapa nikikaa kimya naonekana mpolipoli, nikiongea naonekana naongea vibaya. Mzee, kumbe ulitutapeli na babangu ukatudanganya jamani, mwanaume mwenyewe anitaki, sasa nitafanyaje? Mzee akamwambia tulia binti, usitaki kupeleka vitu haraka. Hebu tulia, mimi nitajua nini cha kufanya, wewe tulia tu. Binti ikabidi aondoke aende kulilia huko chumbani. Mwanaume ni kama hamtaki. Mzozo unaendelea hapa ndani, ni asubuhi tena. Haitawezekana mzee, nisikize nikwambie, mimi hata siku moja siwezi kutoka hapa mjini nikaenda kutafuta mpolimpo mmoja nikamleta humu ndani eti ndo mke wangu. Kwa nini hukunishirikisha? Wewe unanichagulia mimi mwanamke? Haitawezekana. Huyo mwanamke tafuta mume umpe. Binti anashangaa, he, bado mwamba anaendelea kunikataa tu anitaki. Binti akasema mimi ni mkeo bwana, mimi sitaondoka hapa ndani. Nitaendelea kukaa hapa hapa ndani mpaka utakaponizoea ukaanza kunipenda. Oh, jamaa akamwambia umesemaje? Kwa kumbe unataka uendelee kukaa hapa? Ndio, mimi siwezi kurudi kijijini, niende watu wanicheke eti nimekuja huku mjini nimeshindwa kuolewa nimerudi tena. Mimi siwezi kurudi, mimi nitakaa hapa hapa mpaka utakaponipenda. Okay, jamaa akaona aha, ndo mipango yenu. Na baba mkwe akasema ndiyo binti yangu, utakaa hapa hapa. Jamaa akamshika baba mkono, akamshika na binti mkono, akawaunganisha mikono yao, akamwambia sasa sikiliza binti, ushapata ndoa na mume huyu hapa aliyekuoa. Ongeleni ndoa yenu hii hapo, baba huna mke, mke ushapata. Mwamba akateleza. Binti akasema huyu ni baba mkwe wangu na uana naye vipi? Mwamba akampigia simu mdogo wake kumwambia namna gani mauzauza baba anamletea hapa ndani hajapenda kabisa. Dogo akaja hapa kuwasha moto hivi, unajua valangati la mawifi. Wifi kaja hapa ni wa moto kweli, kautoa mdomo. Bidada anajiuliza kwani wewe ni nani? Unakuja hapo unanifukuza, unanifukuza kama nani? Anaambiwa huyu ni mdogo wako, wifi yako. Wifi gani ndio uje kufukuza watu? Hakuna cha kuondoka mtu hapa. Wifi kaleta na bodyguard kabisa. Onesimo wa kike yuko hapa, kazi ni moja tu, amdake ubinti amtoe nje. Ile kumdaka bwana akakosea. Ubinti si mlugaluga, kakaa juu bwana we. Huyo bodyguard alichezea kichapo, aligongwa kichapo, wifi naye anataka kugusa, pigwa, akasogea pembeni, akaona he, hapa mambo yameshakuwa mengi. Mara baba anarudi anakuta valangati linaendelea. Nini kinachoendelea hapa? Mbona wanapigana? Ni nini? Binti dogo anamwambia baba, baba una huyu mtu gani aondoke hapa ndani, unaona anaanza kutupiga ndani ya nyumba yetu, huyu ni nani kwani? Binti vipi? Baba mkwe, mimi nilikuwa najitetea na shangaa napigwa naambiwa nifukuzwe humu ndani. Kwa hiyo nilikuwa najitetea tu ningeumizwa hapa. Ndiyo binti yangu, umefanya vizuri sana. Hawa watu wangekuumiza. Nini? We bodyguard, toka nje, ondoka. We binti, si umeolewa na kwako. Kwa nini usiende kwa mmeo? Kwa nini unakuja kuniletea shida hapa kwangu? Baba akamchenjia mwanae kweli, amekuja kuleta fujo kwake hapa. Mambo yakawa mengi kweli. Bodyguard aliondoka hapa kama mbuzi, yani tayari binti ameshinda huu mchezo. Binti yuko sawa sana na baba mkwe. Kwa lolote linalotokea, baba mkwe yuko upande wa huyu binti kuhakikisha mipango yetu tulioipanga siwezi kumwangusha mshikaji wangu, maana alinikabidhi wewe kabisa, akiamini sitomfelisha na siwezi kumfelisha. Mwamba baada ya kuona baba yake ameshikilia kijiti na kumfelisha ni ngumu, ikabidi aje kuongea na huyu binti yeye mwenyewe. Ni usiku kitandani. Binti akaona yes baby, umeanza kuja mwenyewe, niambie mume wangu kuna nini kwani? Akamwambia bukaa hapo, acha mapepe, nataka tuzungumze. Hebu nisikize nikwambie, hivi wewe ndo kabisa unafikiria mimi ni mmeo? Binti anasema ndio, wewe ni mme wangu na baba yako alikuja akaongea na baba yangu, mahali ameshatoa tayari, tumeshaoana tayari. Kwa hiyo mume wangu njoo tulale tutengeneze familia. Akamwambia acha upumbavu, hebu nisikize nikwambie, mimi nataka nikupe mtazamo mwingine wa maisha. Najua naweza nikakupa pesa na ukatengeneza maisha makubwa zaidi ya hayo unayotaka kukimbizana nayo humu ndani. Hebu sikiza nikwambie, vipi kama nitakupa milioni 10 naira?
Milioni 10 na hela ukatengeneza maisha yako mengine, uondoke humu ndani ukafanya vitu vingine. Binti akasema milioni 10 na hela ni hela nyingi, naweza kufikiria, lakini ni ngumu sana kuivunja ndoa yangu kwa sababu ya hiyo milioni 10 na hela. Haitoshi kabisa. Yaani ni kwamba siwezi kuivunja ndoa yangu kwa ajili ya milioni 10 na hela. Mwamba akaona hii tayari imeshakuwa ngumu. Maana huyu mpolimpo ni kama anaanza kung'ang'ania hapa ndani. Asubuhi binti kaamka, chakula kiko wapi? Kamtengenezea mumewe haraka kabisa breakfast ya nguvu kabla hujaondoka kazini, mume wangu umepata chakula. Mwamba akaona mpumbavu, nani mmeo? Mume wangu njoo ule, toka hapa, usinisogelee. Mwamba akawa ameteleza, amemwacha ubidada hapa. Jamani mume wangu baadaye uje mimi nikuandalie chakula, lakini kwa nini unakuwa hivyo baba watoto? Baba watoto gani? Akakutana na ndugu yake, wakaanza kujadili namna gani Mwamba anapitia mazingira magumu mle ndani. Binti kang'ang'ania, hataki kuondoka kabisa. Yaani anaona hii ndoa ndo anaitaka na anaiforce, anaipambania. Dogo akamwambia, kaka sikiliza nikwambie, mimi nataka nikucholee lamani. Hii lamani ukiifuata yule unamuini na siku anaondoka yeye mwenyewe. Sikia, soma hii karatasi. Sasa unajua ile karatasi ilikuwa imeandikwaje? Yaani kuwa ukitaka kumuini mwanamke mpolipoli kama huyu ili aondoke mwenyewe bila kukusumbua, mchukue, peleke saloni, mtengeneze nywele vizuri, mnunulie mawigi ya bei mbaya, kamnunulie nguo, mfanyie shopping, kuwa naye karibu, mpeleke sehemu tofauti tofauti, nenda kula naye, zunguka naye, ili mradi ajisogeze karibu na wewe. Alafu baadaye tafuta mwanamke mwingine mlete mle ndani. Kwa kuwa ulikuwa umeshamuonesha mapenzi, ameshakupenda, amekuwa na moyo fulani wa kuamini wewe ni mumewe. Utakapomleta mwanamke mwingine, utakuwa umeuvunja moyo wake sana, itamuumiza na itamuuma, ataondoka tu yeye mwenyewe. Kwa hiyo zingatia nilichokwambia. Mwamba akaisoma karatasi akaona baridi. Hebu ngoja nifuate ushauri wa dada, huenda ukawa na manufaa. Karatasi akaitia mfukoni akarudi nayo nyumbani. Amefika kweli leo amemletea zawadi. Haijawahi kutokea kabisa binti akiwa anakula Mwamba akamsogelea hata akamgusa. Mwamba karudi kamgusa mkewe na kamgonga busu la paji la uso mbele ya baba mkwe. Binti anashangaa imekuwaje? Baba mkwe anafurahi, anaona yes, mwanangu ameanza kunitii na kufanya anachokitaka. Binti akapigwa na zawadi ya uso. Hii ni zawadi. Binti anachekacheka tu, amini vinawezekana. Baba mkwe chungulia, ona we, nilikwambia atakupenda tu. Binti akafuatwa mpaka kitandani. Wanaanza kuzungumza na Mwamba, lakini Mwamba kwenye masharti aliambiwa usije kumla. Ukimla tu anaweza akakusingizia amepata mimba yako kwa umeingia kwenye kamzozo. Kwa hiyo usimle. Binti akitaka aliwe tu, Mwamba anatoka. Akapelekwa mpaka shopping, kanunuliwa nguo nzuri. Binti ana shape inaonekana kweli. Wakati akiwa anajitikisa tikisa hapa anaondoka, huyo muuza nguo mwenyewe akawa anaiangalia ile nyashi, anaona hii ndo nyashi na nyashi, yani ubidada mbona kama ametaka kupita na nafsi yangu hivi. Kugeuka anaangalia mwenye mzigo alikuwa anamtizama, akaona mbona kama ni mtu hivi, mimi ndo sije nikawa napoteza bahati hivi. Mwamba akarudi akazama kwenye ndinga, ile binti anataka kuingia kwenye ndinga, yule mwamba akamfuata akamwambia, bidada sikiliza, mimi nilikuwa mle ndani, nilikuwa nakuangalia wakati unabadilisha badilisha nguo. Sikia, mimi naitwa fulani na hii ni business card yangu, kama vipi utanicheki basi. Mwamba akafungua kioo, kwani nini? Situondoke, unafanya nini? Akapewa business card hapa chini kwa chini, ikiwezekana aje amtafute Mwamba azungumze, maana Mwamba ni kama amemuelewa. Kuingia kwenye gari anaulizwa umeshika nini? Amekupa nini? Hebu tupa huko. Ikatupwa pale pale na hakuna kuwasiliana na mtu. Mwamba ni kama anaanza kupata wivu na huyu dem. Baada ya kumbadilisha ni kumvalisha nguo fulani, anaona kama mbona kama ni mtu hivi. Akaondoka naye akamtoa out kidogo endo akapate chakula. Sasa moja ya vitu ambavyo binti anamkwaza Mwamba, binti hawezi kutumia uma, hawezi kutumia kijiko, anatumia mikono. Akikamata nyama anavyokula, ni Mwamba mbona unanidhalilisha hapa kwa watu, sikia kula hivi. Mbona ule kistaarabu? Binti hajui kula kistaarabu, yani akila ni linang'ata ng'ata minyama yani. Mwamba akachukia akamwambia tuondoke, achana hiyo tuondoke. We chanjo bidada anataka kuondoka, kakamata nyama ya Mwamba alikuwa ameacha kwenye sahani yake, kakamata na nyama zingine huku, kaunganisha nyama zote, hawezi kuacha nyama. Jamani tuondoke tuache hizo minyama, kwani ni kitu gani? Hatuwezi kuondoka tukaacha nyama hizi. We tunaondokaje tunaacha nyama? Hey, binti kakusanya nyama kazibeba na maji kakusanya yote anaondoka nazo. Mwamba ana mind kinoma, anachukia kishenzi. Wamerudi mpaka nyumbani, anamsimulia dada yake, anamwambia huu mpango wako ulionipa ni wakiwaki. Demu ameenda kunidhalilisha mwanangu, huwezi amini. Nimempeleka hoteli moja hivi classic mwanangu, watu wanatuangalia. Demu anakusanya minyama na maji, tunaondoka kwenye gari huku anakula. Mimi siwezi huu mpango wako. Demu anamwambia wewe tulia brother, mimi nimekwambia hiyo inafanya kazi mdogo mdogo. Sasa bidada baada ya kuona kama ameanza kupendwa, muda wote mwanaume yuko naye busy, anamsogelea, yupo karibu naye. Bidada akaona hapa inabidi niliwe tu, yani Mwamba ameshanielewa. Kajipulizia unyunyu, anaenda anautaka huko, yani kama vipi ile Mwamba achane shuka, watu wamalize hapa, watengeneze watoto. Anafika anamwambia bwana sikiliza, hapa nilikuwa nataka kama vipi leo ki happen ili tutengeneze watoto, unajua ni muda mrefu inabidi tuanze kujenga familia. Mwamba akamwambia hebu ngoja niende na kuja tujenge familia muda si mrefu. Bidada akajitupa hapa ni usingizi mpaka kesho, Mwamba akurudi tena chumbani. Sasa kumekucha asubuhi, Mwamba alikuwa na dili moja hivi.
Kuna watu walikuwa wanataka ingie nao makubaliano ya kufanya kazi, lakini huyo mwamba yeye anajua Kifaransa tu, hajui Kinigeria wala hajui Kiingereza. Sasa wanafanyaje nao wana wote kwenye Kifaransa za mwamwa. Sasa wakati demu amekuja kumsalimia mwamba hapa, anashangaa kuna mashikolo mageni hapa, watu hawaelewani hapa, shida ni nini? Sasa binti kwenye kupita pita kwake Kifaransa kwake ni mchongo mdogo sana, na mwamba alikuwa hajui. Alivyofika hapa kwenye salamu salamu, mara hii ikaonekana binti anaweza kucommunicate na huyu mwamba. Ikoje? Hebu njoo hapa wewe utakuwa unatafsiri mchongo. Binti kweli akasaidia kutafsiri mchongo na wana wakalipata lile dili. Sasa muda huu mwamba kama amekaa na mshikaji wake anamwambia, mwanangu, yani yule demu ni ananishobokea tu, mimi simtaki, yupo pale kuona mzugazuga mwanangu hapa natafuta namna ya kumkataa, simtaki hata kumgusa, akinifuata ni mle na mkwepa kinoma. Lakini mshikaji wake akawa amemuelewa kweli yule demu, anaona ni demu fulani hivi, mbona unyama kabisa. Sasa mida hii wako nyumbani, mwamba anatoa shukrani tu kwa huyu demu kuwa amefanya kitu kikubwa sana na amemsaidia sana mshikaji, na lile dili amelipata na ni dili kubwa sana. So anampa pongezi za kutosha na anamuomba awe anamfundisha Kifaransa humo ndani. Baba anaona yes, hiki ndo nilichokuwa nakitaka, mwanangu anaingia kwenye mfumo. Sasa kumekucha asubuhi, yule mwamba ambaye alikuwa anapewa stori za demu na mwamba anamwambia mtaki huyu demu kaja hapa na kaleta zawadi. Kakutana na demu ili anataka kumpa zawadi, mara mwanae katokea hapa. Ile kutokea mwanae hapa, mwanae kaichukua ile zawadi, nini umemletea hii? Okay, chukua zawadi yako umeletewa. Binti akaambia hebu tupishe kidogo, tunataka tuzungumze. Binti baada ya kuondoka, mwamba akawa anamtizama kweli, anamwambia okay, kwa hiyo umemletea zawadi, si ndio? Hey, kwani vipi, mbona sikuelewi mwanangu unavyomtizama na unavyoniuliza maswali hayo? Wewe si uniambia una time naye, mimi namtaka huyu. Kwa hiyo nimemletea zawadi hapa, nataka nimpige sound. Jamaa akamwambia okay, unataka umtongoze, si ndio? Huyu mimi ni mke wangu. Kwa hiyo nataka utongoze mke wangu. Jamaa akasema we, hebu ngoja. Mkeo ndio. Sasa unadhani angekaaje humu ndani sio mke wangu? Ni mke wangu, babangu ameniolea. Jamaa akasema mbona hukuniambia? Ningekwambia nini bwana? Mchizi akaona hapa hapa aondoke, mambo yanaanza kuwa mengi. Mwamba anaendelea kutumia muda wake mwingi na huyu demu anajifunza tu Kifaransa. Demu anamfundisha Mwamba Kifaransa mpaka Mwamba akamnunulia laptop. Mpaka Mwamba akamnunulia laptop, yani kama vipi, yani Kifaransa kiendelee humu ndani vizuri. Baba akirudi huku sitting room anawakuta wako pamoja, anarudi tu asije karibu mudi yao, maana alichokuwa anakitaka ni hicho. Binti endelee kubaki hapa ndani wazoeane sana na mshikaji. Sasa Mwamba anazoeana sana na huyu bidada, na namna ambavyo unajua mapenzi yalivyokuwa ya kipumbavu, kadri unavyozidi kuzoeana na mtu, ulivyokuwa ukimuona inazidi kubadilika, inakuwa tofauti na namna unavyomzoea sasa hivi. Mwamba anaanza kumuelewa huyu binti mdogo mdogo. Binti ana roho safi sana, ni mtu safi sana, hana mambo mengi wala hana mbambamba. Mwamba leo amerudi kutoka kazini, kichwa kinamuuma kinoma noma, amedondoka mpaka kitandani. Binti akaenda akachukua maji akaanza kumsponge Mwamba, ni taratibu huku anampoza Mwamba, kweli kichwa kikapoa. Sasa amemzoea sana huyu bidada. Akiamka asubuhi wako pamoja, umevaaje? Ilo wigi alifungwa hivyo, ngoja nikusaidie kukufunga ili wigi. Mwamba ajui anachokitengeneza kesho kitakuja kitamuumiza. Dadake alimpa triki, hakujua kumbe triki alompa dadake ni ya kumuingiza kwenye mtego, sio triki ya kumtoa kwenye mtego. Mwamba akaendelea kuwa karibu sana na huyu bidada, muda wote wako pamoja, wanacheza wanapigana na mito. Ni athari inazidi kutengenezeka ndani ya moyo wa huyu Mwamba. Leo bidada anataka kumfulia Mwamba nguo zake, maana alimzuia Bektatu asifue nguo za mumewe. Je, ndo anapaswa kumfulia mumewe nguo zake? Ila akiwa anakagua kagua hizi nguo, mara kuna karatasi ikadondoka hapa. Kuisoma ndo ile karatasi aloandika mdogo wake siku ile akimwambia kuwa ukitaka kumfukuza binti mpolipoli alokuwa ndani kwako, fanya hivi: msogeze karibu, kuwa naye na mapenzi, muoneshe kama unamjali, muoneshe kama unampenda, mtoe out, mfanye ajione ni mkeo. Ukishamfanya akakolea na akakupenda sana, tafuta mwanamke unayempenda mlete ndani. Utamuumiza, ataumia na ataondoka. Lakini katika hivyo vyote, hakikisha usifanye naye mapenzi, atakusingizia na mimba yako na utaingia kwenye mtego. Binti alivyoiona hii na akikumbuka siku zote akitaka kufanya mapenzi na Mwamba, Mwamba anakimbia, akaona da, nilikuwa najua napenda kumbe natumika. Kuba babake. Binti akaona potelea pote, mimi si mnyama, mimi naye ni binadamu, mimi naye nina watu, naamini anaweza akatokea naye nipenda kweli. Binti hakumwaga mtu yoyote, aliacha ile karatasi hapo, akaondoka zake akarudi kijijini. Sasa Mwamba alikuwa ameshatengeneza kitu ambacho kitamuathiri, na kweli kile kitu kimeanza kumtafuna. Kuiona ile karatasi akajua huyu mwanamke kaondoka. Mwamba alipata wenge, akaingia kwenye gari muda huo, piga simu binti aukoti simu. Alikitafuta kijiji kiko wapi, asubuhi na mapema ameshafika mpaka kijijini. Hapajui kwao na yule binti, maana anayepajua kwao na yule binti ni baba yake. Akaanza kuulizia, ameulizia mpaka akaelekezwa nyumbani kwao na binti. Mwamba akadondoka mpaka nyumbani kwao na binti. Hamjui hata babake mkwe, maana anayemjua babake mkwe ni baba yake.
Alivyofika akaanza kutoa maelekezo. Baba amjui wewe ni nani? Mwamba akajitambulisha, mimi naitwa Julius, ndo mkweo, mumewe na Ruth. Maana udemu anaitwa Ruth. Alivyofika hapa akaambia, ah, ndo wewe, sikiliza, binti yangu hayupo wala huwezi kumpata. Kwa ulivyovifanya kijana ondoka. Ikawa ngumu. Ikabidi na baba naye aje kusaidia. Baba amekuja kusaidia, imekuwa ngumu. Wazee wamekataana tena. Wewe ni rafiki yangu ila haiwezekani. Kwa mlivyomfanyia mwanangu, ondokeni mkatafute mwanamke mnayemtaka. Hakuna mwanamke wa kuchukua hapa. Kijana akagoma kurudi mjini. Anataka abaki hapa hapa mpaka apewe mkewe. Anatia huruma kwa baba mkwe, anapiga magoti, anaomba, mzee wangu, kama issue ni fedhea ambayo binti ameipata hapa kijijini, kuonekana labda anachekwa kijijini kuwa ameenda mjini ameshindwa kuolewa, niko tayari kuzunguka kijiji kizima natangaza kuwa nimekuja kumuoa na ninampenda hata nikiwa nimepiga magoti. Ikawa ngumu, mzee kagoma. Binti amefuatwa naye kakataa, toka, sikutaki tena hapa kwetu, wewe rudi kwako mjini katafute wanawake unaowataka, mimi niache simpolipoli, niache mpolimpo nikae hapa, nitampata mwanaume mpolimpoli hapa, tutaoana. Mwamba akaona nyie hamnijui. Kaenda kaandika bango, anazunguka nalo kijiji kizima, nampenda huyu binti abaki kwangu, nampenda huyu binti abaki kwangu. Zunguka na bango kila sehemu. Mwisho wa siku bango likarudi tena ukweni hapa. Binti anatoka nje anashangaa ni mikelele tu, kuna jitu linapiga mikelele huku lina bango tu linazunguka nalo. He, ni nini kwani kinachoendelea? Mbona unanidhalilisha? Naenda kukiambia kijiji kizima kama nakupenda. Anaondoka na bango tu, binti akamrudisha, basi rudi, unanidhalilisha. Mimi nakupenda nakwambia unanikataa. Kama unanitaka ndo naliacha hili bango hapa, sizunguki nalo. Binti ikabidi awe mpole kweli. Walibembelezana hapa lakini binti akawaka kweli. Haiwezekani, mimi sijapenda kabisa. Umeshanidhalilisha vya kutosha. Mimi kiukweli sijaelewa, yani sijapenda. Hii ni ngumu sana kwangu kuelewa kuwa unanipenda kweli. Jamaa akapiga magoti, nakupenda ndio. Wewe ulisema upendi mimi ninavyokula, nakula vibaya, nakula kama mnyama pori. Ndio napenda unavyokula. Sikiliza, yani sasa hivi hata ukitaka kula na mikono miwili mimi nakubali. Niko tayari kufanya chochote unachokitaka ili mradi tu nikupate niondoke na wewe. Nibebe. Mwamba akambeba bidada. Kamrudisha mpaka mjini. Baada ya kumrudisha mjini, bidada tayari yupo ndani ya shela. Inachofanyika hapa ni ndoa. Mara akaja wifi yake akamwambia, wow, wifi. Ah, jamani, kiukweli umependeza sana. Yaani wifi mwenyewe ameshasadiki. Hakuna namna yote utamkataa huyu mtu maana kaka ameshanasa. Mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank 1. Sasa ngoja nikwambie mwanafamilia. Nina jambo langu linakuja kule Movie Bank. So nitakuwekea link hapo chini. Utakuja kunisupport. Hakika nachokifanya kidogo ni cha tofauti sana. Naamini unapenda sana story nzuri. Hakika nimekuandalia bonge la story. Ukiliona utaenjoy sana. So wewe subiria hiyo link na ukinisupport itakuwa ni unyama sana. Bye bye.